Ya, sasa
Hiyo nyumba yake ulikuwa una repair plumbing ama ulikuwa unamuinstalia plumbing mpya?
kuinstall plumbing.
Kwani ni nyumba ya bedroom ngapi?
Oh, ne.
Ilikuwa na bedroom 8.
Woo!
Eh, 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 eh.
8 bedroom.
Kule ni masongo, kule ni masongo bana. Nyumba ukiingia ni kama State House.
Eh, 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 eh.
8 bedrooms.
Ya, lakini sasa unajua sasa mama kulipa deni sasa nashindwa mbona hataki kunilipa na hela nayo.
Hiyo nyumba ilikuwa na mzee.
Mzee aliaka alikuwa ameolewa na sijui ni nini mzungu.
Oh, ni mzungu alikuwa amemuoa.
Na alipata ajali, sasa mama akaamua kumiliki boma. Unajua sasa mzee akifariki mama anamiliki boma. Sasa ndiye alimiliki boma, akanipea hiyo kazi bana. Kamfanyia vizuri.
Ama huyu mama alikuwa anakutaka.
Sasa sijua kama ananitaka angeniambia tu mimi niko tayari bwana, na tukupanda mbegu.
Ala.
Yeah, sasa unajua hawezi enda kazi peke yake.
Ni mama mzee?
Si mzee sana, akona kama mid 40s.
Oh, mid 40s. Ah, huyo ni msichana bwana.
Bado mtoto mdogo mchanga sana.
Huyo ni mtoto mchanga huyo.
Sasa unataka kusema mzee wake alikufa accident ya ukweli ama accident tu?
Ni kama yeye alimshow alikufa. Accident alienda akamzika. Alipata ajali kwa ndege. So alikuwa anaelekea kule sio Australia kule kufanya mambo yao iko ya biashara.
Oh. Oh. Ya kama wachie hizo mamilioni zote.
Eh.
Sasa sijui sasa
Lakini ngoja kidogo, kuna watoto kwa hiyo nyumba.
watoto walikuwa na vijana wawili, lakini walikuwa wanasoma.
Oh.
Hata kuna mwingine anasoma hapa University of Nairobi.
Oh, University of Nairobi.
So ni sasa huyo ndio najua, baadhi wengine ni kama bado wako wanasoma ICPC.
Kwani ako na tutoto tudogo bado?
Hizi matunya ako na tudodo tu sasa huyo kijana na tudodo twingine tuwili ndio niliona. Unajua hawezi fuatilia sana.
Lakini ulifanya
We
Hao ndio ni
upelelezi kama
nikaa ulikuwa unataka kukuwa baba ya hawa watoto wewe. Wewe sasa tumeanza kukuona. Huwezi chunguza boma hivyo.
wewe uko plumbing ama kuchunguza nyumba yenyewe.
Mpaka unajua mzee alizikwa Australia. Unajua mama ako Cairo, Egypt.
Ati tutoto tunasoma CBC.
Sasa unajua ni aje? Unajua ni aje?
Una rienge yote.
Mama sasa ndiye alikuwa ananipea hiyo story yote, lakini ya watoto nilikuwa nawaona, but yeye aliniambia mzee aliniambia story ya mzee.
Haya, usikonde, usikonde. Wacha tutafute Mama Lucy. Akishika simu utajiintroduce alafu uanze kudai pesa yako.
Na mbona hujataja Lucy? Umetaja tu nini vijana wa
Si mama mwenyewe ndiye anaitwa Lucy.
Oh, Lucy.
Mama mwenyewe anaitwa Lucy Kambo.
Oh, sawa.
Ah, okay.
Haya, shikilia hapo. Jamaa alikuwa anaangalia hiyo keja anaona anaweza take over.
Oh. Anaona 3 bedroom ni zake tu na Lucy.
Unajua arudi.
Hizi zingine tano waachie watoto. Kidogo anapelekwa Cairo. Kidogo kidogo Australia. Yaani kupigishwa lapi.
Here. Sema.
Hello. Hello, mambo.
Ndio mbaya.
Mambo.
Eh?
Hello, mambo vipi?
Sema hapo ni wapi tena? Wrong number ndugu yangu.
Mambo vipi?
Wrong number yako.
Hello?
Ndio wrong number. Hello?
Hello, hello.
Ni wrong number?
Wrong number gani? Nataka kuongea na mama bana. Ako wapi?
Nani?
Mama Lucy ako wapi?
Mama nani?
Mama Lucy ako wapi bana?
Lucy ya wapi? Hapa ni mahali pengine bwana.
Hello.
Hello? Hello?
Mbona unachanganyikiwa bana? Si ukae fahamu tuongee, nataka kuongea na mama. Pelekea mama simu niongee naye.
Niko Kericho ndugu yangu.
Unajua sasa Au mama ako wapi?
Mama.
Mama ako wapi? Mama ako wapi?
Amekata simu.
Mulwanda watu wanauliza Mama Lucy yuko wapi? Wewe ni aje?
Sasa ni namba ni yake, lakini sasa huyo sijui ni kijana yake, hata sijui ni nani ananiambia ako Kericho bwana. Mimi nataka kuongea na mama.
Ama hao ni wa Misri labda wameshika simu.
Juu hata venye wanaongea nikaa wa Cairo.
Sasa hii tuseme imeenda bwana, na hii pesa ilikuwa mzuri sana bwana ya kujijenga nayo, na hii uchumi ya Kenya mazee.
Usikonde uchumi hii ya Kenya. Labda huko Misri, huko Egypt ndio uchumi ndio mbaya.
Uchumi ya Kenya huku uchumi ni mbaya bwana, promises za uongo ndio ziko mingi, yaani unadanganywa kitu yenye unaona haiwezi fanyika bwana.
Ama alienda na mkari mmoja huko Misri.
Huyo kale kama wamefika Misri bwana.
Abu huyo mwenye ameshika simu unamtambua?
Ule sauti inakuja kama mtoto wake, lakini sasa unajua anaongea anaongea sita, hata huyo sasa huwezi mfahamu.
Ah,
Ilikuwa siku mingi sijaiongea na hawa watoto bwana.
Kwani ulikuwa unaongea na watoto?
Hawa watoto sasa sijui ni mtoto ama ni mzee, hata sijui kama alipata mwingine akaamua kushare namba ya simu.
Ngoja. Siku ile ulikuwa unafanya plumbing kwa hiyo nyumba, ulikuwa unaongea na watoto?
Watoto sikuwahi ongea nao hata mmoja, ila nikiona tu nilimsalamia bana. Alikuwa sio ametoka shule kuja kutembelea mama.
Ulimsalimia aje?
Kamsalamia tu hapo kwa nyumba hapo kwao.
Kwa mkono?
Hapo Kabeni.
Ulimsalimia kwa mkono ama
Ulimwambia habari yako?
Ni hai kukota tu mani maze.
Hai.
Sasa unajua hao wanaogopa, hao watoto wa Madonga wanaogopa kusalamiwa kwa mkono bana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ni sawa tu. Sasa vile ulimwambia hai akajibu aje?
Hai tu.
Haya, na huyu mtu ameshika simu unaona ni mtu anaweza sema hai.
Hai ama hai tu.
Sasa huyo naona huyo ni blanda huyo bana. Sasa hata huyo ni kama hawezi sema kitu bana.
Huyu mtu anakwambia ni wrong number, niko Kericho pana.
Wewe ni mtu wa kusema hai tu.
Sasa
Na huyu mama kwao Ocha ni wapi?
mama kwao.
Ocha nyumbani kwao Ocha.
Sasa sikuweza kufuatilia kwao. Juu sikuwa nataka nimuulize mambo mingi kuhusu kwao, angeninyima hiyo kazi.
Oh.
Oh, ulimuuliza tu kuhusu mzee na watoto ndio utake over.
Hivyo bwana. Yaani mwenyewe alianza kunipigisha story, lakini tuseme hiyo imeenda ama atakuja kupatikana, atakuja kunitafuta tena itakuwa vizuri.
Sikiza.
Wacha tumjaribu tena, anaweza kuwa atashika simu.
Sikiza.
Okay, sawa.
Shikilia hapo.
Okay.
Mulwanda watu wanauliza Mama Lucy yuko wapi?
Mama Lucy yako wapi?
Na wengine anasema alienda Kakamega.
Huyo ni star wa huko kwenu.
Sukuma Binongaro.
Sukuma.
Bingwa wa Western bwana.
Mulwanda watu wanauliza Mama Lucy ameenda wapi? Wengine wanasema ako Kach.
Nalia Mama Lucy, nalia Mama Lucy. Wewe bingwa.
Ya mbuzi.
Mama Lucy ashiki simu bwana.
Sasa huyo Mama Lucy jina ni kama ni huko kwenu mbuzi ama nini? Lion.
Siwezi jua wewe sasa ndio ilikuwa upate information, lakini jua hukupata information.
Ya information ulikuwa unapata pole pole, sasa kazi nayo tuliharakisha bwana. Tuliharakisha kama wiki moja hivi tulikuwa tumemaliza.
Sasa unaona hiyo ndio
Umekaa miezi 2-3 ukiplasta hiyo nyumba bwana.
ukipiga plumbing pole pole.
Sasa plumbing nayo unajua sasa wanakuharakisha umalize utoke uende bwana.
Na huyu mama ni msupu.
Nyuma
Huyu mama ni msupu.
Msupu. Mrembo bana kuruka. Wachana na hao watu wengine, ni mrembo kuruka. Ukimwangalia haka amebeba bana. Hata unaweza, hata kuna mwenzangu alikuwa anamsaidia kazi. Alikuwa anachoma hii pipe bana, kumuona jamaa spana ilianguka chini bana.
Mama anaishi Garden City 8 bedroom, unafikiria anaweza kuwa hivi hivi?
Hawezi kuwa tu ati sio butu.
Mama anaenda Egypt. Ametoa mzungu Australia akakuja mpaka kumuoa hapa Kenya.
Huyo
Enyewe huyo ni msupu.
Huyu ni mama ameweza. Haya, sawa Rasta. Sasa inaonekana hiyo pesa imepotea tu hivyo.
wacha tu assume imepotea.
Na pole sana kwa kupoteza pesa na mama msupu.
Sawa, so kitu yenye nataka tu mchezee kawimbo hapo bana, at least kanaweza nipunguzia mawazo kidogo.
Gani?
Na Chris Martin, Let It Go.
Sawa.
Ready to go.
Itakuja kwa tatu za ukondi.
Safi, haina mambo. Nashukuru Lion.
Karibu.
Safi.
Yes, ndio hivyo Mama Lucy, kama uko Misri. International experience ya Mbusii na Lion tunapatikana. Kama Wakenya mko Misri na Mama Lucy.
Tafadhali mwambieni.
Plumber anaumia sana.
Yeah.
Plumber.
Anashindwa mbona hiyo pesa ingekuwa mzuri ya kumsaidia hivi sasa.
Sasa ama Mama Lucy, kama unataka plumber pia angali afanye piping nyingine.
Yeah. Anasema ni venye hakujua akaharakisha kazi. Angejua angeplamba pole pole.
Angeplumb pole pole mpaka ajue kwenyu. Na hivyo ndo kulipa deni kwenye kituo cha Wakenya.
Mbusi na Lion Teketeke Radio Jambo.
Ni Kuwait.
Hit me.
Radio Jambo, Time Saver Traffic.
Haya, safi. Tukisema traffic isiyo design, kumbuka next time itakuwa wakati wa kutoa mtu makosa kwenye nyaunyo.
Nyahu nyahu.
Eastlands naangalia Thika Road pale hivi kutoka Pangu ukielekea pande ya Muthaiga inateleza sawa sawa all the way paka Allsops pale GSU, ingia Outer Ring Road, teleza paka wapi?
Yeah.
Teleza paka Taj Mall. Sasa hii barabara iko easy.
Yeah.
Sioni chochote cha kuripoti pande za Eastlands. Kama pande yenyu iko ya kuripoti tueleze.
Saa hii train ya kwenda Mombasa iko pale nini?
Iko wapi?
Karibu Mtito Andei.
Yes. Situtoke traffic alafu tueleze kabisa.
Yeah.
Hepa msongamano, okoa wakati na Time Saver Traffic. Radio Jambo.
Yeah.
Unasema train
Iko pale karibu Mtito Andei.
hapo chonjo.
Si inatokanga saa 9.
Ya kwenda?
Mombasa.
Oh, SGR eh?
SGR.
SGR iko.
Saa 9 na saa hii ni 3:57 na
Ishatoka.
Inaweza kuwa imefika Mtito kweli?
isha
1 hour from Nairobi?
Ikitoka mpaka Mtito Andei.
Ah, uongo.
So unataka kusema iko Athi River?
Iko hiyo station after Athi River, hiyo station nyingine ni
Hiyo ingine ni gani? Hiyo ingine after Athi River kuna hiyo ingine.
Kibwezi ama?